Kabla ya kutoa tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, nilikuwa napenda kwanza niweze kuwapongeza. Mara nyingi wasema unapoenda kwenye msiba. Msiba wa ndugu yetu tunafahamu tafrani uliokuwepo. Hadi kwenye vyombo vya habari huko wamerusha, yani kila mahali. Jinsi kijana huyu na wale waliokuwa wanaishi naye hapa basi. Ndio maana siku ya leo nikasema kwa kweli lazima nifike mwenyewe. Nije hapa, maana kwenye msiba kama huu yeye tunamwombea, lakini sisi tuliobaki tunapaswa kujifunza mambo mengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanadamu usimtendee mwenzako ubaya, usiwe mtu wa kinyongo. Tumsifu Yesu Kristo. Maana wanasemaga damu ya mtu hata unapomtendea jambo baya, hata kama hayupo, maana mwanadamu ni mwili na roho. Mwili wake unaweza ukawa upo, lakini roho yake ipo. Roho yake inakuona. Yaani unapotendea vibaya hata mwili wake, roho yake bado ipo hai. Ndugu zangu basi katika Kristo, siku ya leo tumeamua kusoma Injili hii ya Mathayo sura 25 aya 31. Inaelezea sasa hukumu ya mwisho itakavyokuwa. Kumbe sisi, wewe sasa hivi una afya, afya nzuri kabisa, hauna magonjwa yoyote, unapanga safari zako, kesho nataka niende Dar es Salaam, unaenda. Njiani Mwenyezi Mungu anakulinda, malaika wake wanakuongoza, haupati ajali yoyote, unafika huko Dar es Salaam, unafanya mambo yako, unarudi Arusha, unasafiri, unapanga mipango, kesho utafanya 1 2 3. Inafika kesho, Mwenyezi Mungu bado anakuwezesha, anakujalia afya njema. Changamoto inapotokea sasa, mwanadamu ana kiburi cha maisha. Mwambie jirani yako kiburi cha maisha. Kiburi cha maisha. Kiburi cha maisha ni nini? Kiburi cha maisha ni kwamba wewe unajiona una afya, unajiona una nguvu, hauumwi, hauna changamoto yoyote. Unaweza hata kumsahau Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza kusema mimi naishi hapa kwa nguvu zangu mwenyewe, nafanya mambo yangu, Mwenyezi Mungu ndiye anayesababisha, mimi ndio nafanya kwa nguvu zangu mwenyewe. Unaweza kumsahau Mwenyezi Mungu. Lakini basi kumbe tunapaswa kukumbuka kwamba yale yote tulionayo ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Uhai, pumzi ulionayo ni mali ya Mungu. Kumbe basi kila wakati tuombe kabisa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisaidie nisiwe na kiburi cha maisha. Maana unapokufa mwili wako kwenye hii mwongozo wa jimbo letu kuu la Arusha, inasema mwongozo wa maadhimisho ya sakramenti, maziko, sifa na vituo vya kanisa. Kuhusu mazishi wameandika hapa kwenye mwongozo huu, maziko ya Kikristo ni heshima anayepewa Mkristo aliyeishi na kudumu katika imani pamoja na waamini wenzake. Kwa ubatizo na kipaimara, mwili wa Mkristo huwa makazi ya Roho Mtakatifu. Mwili wako ni makazi ya nani? Kwa kupokea sakramenti na kwa matendo mema, Mkristo hushuhudia imani yake kwa matendo ya kuwa chumvi na nuru katika jamii. Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza, kesheni basi kwa kuwa hamjui siku atakayekuja Bwana wetu. Lakini kumbukeni jambo hili, kama mwenye nyumba angejua siku mwizi atakapofika angekesha, wala hangeacha nyumba yake ivunjwe. Kwa hiyo nanyi pia muwe tayari, kwa maana mwana wa mtu atakuja saa msiyoitazamia. Injili ya Mathayo sura 24 aya 42. Basi Ukristo ni maisha mapya ya kukesha katika imani na neema mpaka mwisho. Mama Kanisa ameweka utaratibu za maziko ya Mkristo aliyedumu katika ubatizo wake mpaka mwisho, na pia kuwafariji wale waliofiwa. Ndiyo maana basi Mkristo aliyebatizwa baadaye kwa utashi wake akaamua kukengeuka, akaamua kuacha kuishi maadili mema, akaamua kuacha kuishi maagano yake ya ubatizo, hata anapokufa, japokuwa pengine labda astahili kupata misa takatifu, lakini kwa heshima tu kama mwanadamu, mwili wake ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Mwili wake unapaswa kuheshimiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanadamu hawezi kumchukua tu hapa amefariki ukamwacha hapo ukaondoka, bali mwili wake lazima utunzwe, Lazima uzikwe kwa heshima, maana ni aliumba kwa sura na mfano wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kumbe sasa ndugu zangu, katika injili hii siku ya leo tunaona hawa waliotenda mema wako mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu, waliotenda mabaya wako mkono wa kushoto. Hao wa kulia wanaambiwa ingieni katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, maana nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgonjwa mkanitembelea, nilikuwa uchi mkanivika mavazi, nilikuwa mgonjwa gerezani mkaja kunitembelea. Wasa wenyewe wanashangaa kwamba ni lini tulikuona katika hayo? Lakini tunasikia Mwenyezi Mungu anapoambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa wadogo, mmenitendea nani? Hasa wale wengine wa mkono wa kushoto wasema, ni lini Bwana tulikuona una njaa tukaacha kukupa chakula? Ni lini tulikuona kwamba una kiu hatujakupa maji? Wanaanza kutoa sababu mbalimbali. Kumbe ndugu zangu, katika somo hili la Injili tunalopaswa kujifunza tu, daima kuwa mtu wa kutenda nini? Kuwa mtu wa kutenda mema. Na kuna yale matendo saba ya huruma ya kimwili tunayofahamu yote: kuwavika wasiokuwa na mavazi, kuwanywesha wenye kiu. Na sio kiu ya maji tu, kuna watu wenye kiu ya neno la Mungu, lakini habari njema hizo hawataki kusikia. Unapowapelekea habari hizo, unawapa neno la Mwenyezi Mungu. Kuwavika wasiokuwa na mavazi. Katika jamii tunayoishi kuna watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa kuwatembelea. Usimtendee mwenzako ubaya. Tumsifu Yesu Kristo. Usimtendee mwenzako ubaya. Maana mwanadamu bana, damu ya mwanadamu tofauti kabisa. Unaweza kumtendea leo mtu, tunasoma kwenye katekisimu, dhambi zinazomlilia Mungu moja kwa moja. Tunasoma kwenye katekisimu. Ya kwanza ni kilio cha mjane. Mama ambaye ni mjane ana haki yake kabisa. Ukamtendea, ukamnyang'anya haki yake, akilia, hiyo sala yake inafika moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Unapomtendea vibaya wale ambao ni wadogo bado hawana akili na utashi, ndio sasa hivi hata ndugu zangu wa makamanda, unyanyasaji unasikia siku hizi watu wafanyia unyanyasaji wa kijinsia. Mtoto mdogo kabisa ana hatia mbele ya Mwenyezi Mungu, anafanywa kitendo ambacho ni cha kikatili kabisa. Unapotendea watu kama hao sasa, huyo anapomlilia Mwenyezi Mungu, hata kama atakufa bado wewe utaandamwa na damu yake itazidi kukufuata siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Na basi na zingine nyingi nyingi zimetendwa pale, zimetajwa pale. Lakini sasa hata sisi usimtendee mwenzako ubaya. Pengine huyu ndugu yetu alikuwa anaishi hapa. Si mnamfahamu wale ambao wanaishi mtaa huu? Mnamfahamu? Kwao ni wapi? Si ndio? Hapa ndo nyumbani kwao, nimeambiwa hapa ndo nyumbani kwao. Lakini basi kuna matatizo yapo. Na ni vizuri kusema ukweli. Unajua siku hizi watu wako kwenye msiba wanaogopa kusema ukweli, unang'ata-ng'ata hivi. Si ndio? Muda mwingine unakuta changamoto zinatokea hivyo, lakini basi tunafahamu changamoto iliyotokea hapa. Huyu kijana kwao ni hapa, na yeye bado huyu alikuwa hajaoa, alikuwa na mke. Mtoto anaye ndio, lakini alikuwa hajafunga ndoa bado, yani mke rasmi, si ndio? Ndio. Kwa hiyo mara nyingi sasa hata ukiuliza wale watu wanaoishi pamoja naye kwenye familia, kuna baba, kuna mama, kuna watoto. Mnapoishi unasema nyumbani kwetu ni hapa. Watasema kwao ni pale. Lakini kumbe ukienda hata pale kwao yeye aishi hapo. Si ndio? Kumbe sasa ndugu zangu, changamoto ni nyingi sana, lakini basi sisi tunamuombea kwa kuwa ndugu yetu yeye ameshamaliza safari yake hapa duniani. Tunamwombea Mwenyezi Mungu apate kumsamehe makosa yake. Sisi tuliobaki hai tujitafakari kabisa. Na kama umemfanyia jambo lolote ambalo ni tofauti, ambapo mbele ya Mwenyezi Mungu sio vizuri, hata mbele ya jamii. Maana Mwenyezi Mungu anasema wanapokusanyika wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Mpaka mtu anapotoka pengine majirani, wanajumuiya, ndugu, jamaa na marafiki, upembe wa nje kabisa, wanaona hapa hakuna haki, hapa kuna shida. Basi tuzidi kuombea wale wote ambao basi kwa namna moja au nyingine walitaka kumnyima haki ndugu yetu huyu. Mwenyezi Mungu awasamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu afanyaje? Na kupitia basi ibada hii siku ya leo tunaposali hapa, Mwenyezi Mungu awabadilishe, waone kwamba wamekosea, Waweze kufuata zile hatua za kufanya toba ya kweli, kuomba msamaha wa Mwenyezi Mungu. Maana mwanadamu anapomfanyia jambo baya akiwa hai hakuna shida, maana baadaye ukijirudi ukaungama na kumomba msamaha anaisha. Ukamtendea mwanadamu jambo baya akawa hayupo tena, inakuwa mbaya sana. Hata kama sasa hawezi kujitetea, lakini damu yake daima itakuandama tu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tuliobaki hai sasa, ndugu zangu, tujifunze kwamba tuwe watu wa haki, watu wa upendo, tumuombe Mwenyezi Mungu ili siku ya mwisho tu katika wale watu wa mkono wa kuume na mkono wa kushoto tuweze kukaa mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaomba neema ya Mwenyezi Mungu kwa ibada hii, kwa sala hii fupi. Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe ndugu yetu Elibariki Tarimo makosa yake kama mwanadamu, maana sio mkamilifu na madhaifu. Yale machache mema aliyotenda yaweze kuwa sababu ya kupokelewa na kukaa katika ufalme wa Mungu. Na yale madhaifu mengine basi kupitia sala zetu sisi tuliopo hai, Mwenyezi Mungu ampokee miongoni mwa wateule wake huko mbinguni. Na sisi tuliobaki tuzidi kujiombea, tuweze kuwa na kifo chema, tuweze kujiandaa kwa sababu hatujui siku wala saa. Wale wote ambao basi kwa namna moja au namna nyingine katika msiba huu, kuna watu wengine walikuwa wanataka kupindisha mambo, wanataka kupindisha vitu. Tunaombea msamaha Mwenyezi Mungu, maana mwanadamu wewe ni nani hukumu? Mwenyezi Mungu ndiye anayefahamu hukumu ya kila mmoja wetu, kweli si kweli? Kwa hiyo basi tunazidi kuombea wale wote, Mwenyezi Mungu awabadilishe waweze kuwa na utu, sio tu tuachane sasa na Ukristo, yaani tuache na Ukristo mwingine sasa, huu binadamu tu kwanza, waweze kuwa na utu, kujali kwamba huyu ni ndugu yetu, huyu ni mwanadamu kama mimi, ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kumbe basi kwa sala hii tukimaliza hapa tutasali sala za waumini. Baada ya sala za waumini tutasali ile sala ya buriani. Tukimaliza hapo tutamrudishia MC kama kutokana na utaratibu wa watu kutoa salamu zao hapa, maana tukitoka hapa tukielekea kule nyumbani ni kwa ajili ya kwenda kwa maziko tu. Kuwa tayari Mwenyezi Mungu anapokuja katika maisha yetu. Inasema kauli ya Mungu dhidi ya Duma. Nikasikia mtu ananiita kutoka Seiri akiuliza, mlinzi, nini kipya leo usiku? Kuna kipya chochote leo usiku? Nami mlinzi nikajibu, asubuhi inakuja, kadhalika na usiku. Ukitaka kuuliza, uliza tu. Nenda na urudi tena. Mlinzi, nini kipya leo usiku? Kuna kipya chochote leo usiku? Nami mlinzi nikajibu, asubuhi inakuja, kadhalika na usiku. Ukitaka kuuliza, uliza tu. Nenda na urudi tena. Kupitia maneno haya Nabii Isaya, daima Mwenyezi Mungu anapokuja kutuuliza katika maisha yetu, tuweze kutoa mahesabu tangu tulipozaliwa mpaka leo. Majibu yetu yaweze kuwa kama ya huyu mlinzi. Wakati wowote yupo tayari kutoa mahesabu ya yale Mwenyezi Mungu aliyomkabidhi, na majibu yetu yasije yakawa kama ya Kaini. Baada ya Kaini kumuua ndugu yake Abeli, Mwenyezi Mungu alipomuuliza Abeli yuko wapi, yeye alisema mimi sio mlinzi wa nani? Mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Hapo ni kwamba baada ya kutenda kitendo cha kinyama, hasa ile damu bado inamlilia, anaogopa, lakini tunaambiwa alitiwa chapa na alama paji la uso wake. Kila mahali alipopita watu walimkimbia wakimjua kwamba huyu ni muuaji. Kumbe damu ya mwanadamu ni damu ni nzito sana. Majibu yetu yaweze kuwa kama ya huyu mlinzi. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki tuweze kupokea msiba huu basi kwa moyo mkuu, kwa utaratibu kabisa, pasipo kuharibu amani. Na wapongeza viongozi wetu wa serikali, diwani, viongozi wa mtaa, viongozi wetu wa vyombo vya usalama kwa namna basi walivyojaribu kuishi na jamii hii. Na wapongeze na nyie, maana basi wanadamu wale ambao wanaishi shirikiana nao katika shida na raha, hao ndio wa kweli. Wanapoona jambo fulani haliendi vizuri, wanapotaka kutetea haki zao, ukakaa nao ukawasikiliza, Mwenyezi Mungu anafurahi tunapoishi kwa umoja. Kumbe umoja huu tulionao tuzidi kuendeleza. Tunapoona mambo hayaendi vizuri, tuzidi kuombeana watu wabadilike, lakini tukiwa tunaombeana pia tuombe neema ya Mwenyezi Mungu daima tuweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Raha ya milele Mwenyezi Mungu amjalie ndugu yetu Elibariki Tarimo.
Apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana.